Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Na mimi sihami katika taifa la Kenya kwa sababu siasa zimechacha za kutufurahisha kila wakati tunapoendelea kukaribia uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Taharuki imetanda katika chama cha ODM na kiongozi ambaye aliweza kuidhinishwa Oburu Odinga ameona giza. Giza kimetanda hapa na pale baada ya serikali jumuishi kuonekana kuvunjika na Ruto kuwafukuza kutoka serikali. Nani ameyasema haya na haya yote yanamaanisha nini? Nitakuwa nachanganua pole pole, naomba tu ukaweze kunifuatilia ili ukaweze kujua yale ambayo yanaendelea haswa katika uwanja wa kisiasa. Sasa, a close ally to President William Ruto ambaye pia ni mwanablogu wa chama cha UDA, chama tawala, kuna yale ambayo ameyazungumza kwa kuandika ama kuchapisha katika mtandao wa kijamii wa X, zamani ulikuwa unajulikana Twitter. Ameweza kuembarrass ODM kama wanaenda wakwende. Akina Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga wamenyamazishwa. Sasa wameandika hivi. Huyu mwanablogu wa UDA, najua kile ambacho anakiandika mkubwa anaelewa. Sasa ameandika katika mtandao wake wa kijamii Twitter, ameandika hivi. X sasa tunaielewa nowadays. If, umesikiza vile ameanza, if Oburu's ODM faction breaks away, akina Oburu na timu yake hata wakiondoka, Ruto can still work with Sifuna's ODM. Yaani Ruto, but hii ni majaribu, hiyo haiko, ni kuandika tu. Ruto can still work with Sifuna's ODM. Yaani Ruto anaweza kushirikiana na kufanya kazi na muungano wa Edwin Sifuna. They have not demonstrated that they have sufficient numbers. Akina Junet Mohamed, Oburu Odinga, Gladys Wanga hawana uungwaji mkono. Ndio maana nasema mimi sihami Kenya. Furaha mbwito mbwito za kisiasa zinaendelea kutanda kwa mbwembwe za aina yake. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi, lakini kwa heshima na taadhima unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili usije ukakosa kupata taarifa kemkem kila wakati tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sasa wameweza kutangaziwa hadharani kwamba hata mkiondoka hamna support, nendeni, shika njia, ondoka katika serikali jumuishi. Unajua, ndio maana tumeshuhudia kina Gladys Wanga wanapiga kelele wakisema ya kwamba defending ODM party comes number one before anything else. That is what she said yesterday. Wanga alisema haya akiwa Homa Bay. Akasema lazima tutetee chama cha ODM kabla ya mazungumzo na UDA. Wameanza sasa kulia. Niliona siku ingine huyu Junet Mohamed na haya akipiga kelele akisema ya kwamba ikiwa hamuendi kutii mambo ya zoning katika chama cha ODM, lazima tutasimamisha mwaniaji wa kiti cha urais. Ukubali usikubali, lazima tutakuwa na mwaniaji. Unajua sasa wameona, wameanza kukosewa heshima yao katika muungano ule ambao unasemekana ni serikali jumuishi. Sasa nataka nikuonyeshe kuna mbunge mwingine wa ODM, sijui ni wa Dagoretti, yes.
Beatrice Elachi amesema hivi, tusome. Kimenukishwa. Amesema hivi: "This is what I'll tell ODM. Hichi ndicho nitaambia chama cha ODM. Led by Oburu." Sasa alikuwa anamaanisha mrengo ule mwingine wa Linda Ground. "We cannot be speaking through microphones." Hatuwezi kuendelea kuongea kupitia mikutano na kushika vipaza sauti kuzungumza. "When we already held an NDC." Baada ya tayari kuwa na mkutano ambao unajumuisha wajumbe wa kitaifa wa chama cha ODM NDC, inamaanisha National Delegates Convention, ile ambao walienda wakabadilisha ukora wakasema ni SDC, yani Special Delegates Convention, ili wakati wanafanya maamuzi hakuna yeyote ambaye atainua mkono na kusema tunataka kufanya uchaguzi ama kubadilisha hili na hili. Ukora. Alafu akaendelea kusema ya kwamba and agreed to negotiate, tukaelewana, lazima sasa tutaingia kwa mazungumzo. Okay. Has a team been formed? Sasa anauliza muungano wa Oburu Odinga, kamati ya mazungumzo imeundwa? Anaendelea kusema ya kwamba, kwa hivyo ni swali ameuliza akasema, if not, kama haijaundwa kamati hiyo, then you are letting us down. Sasa mumetuangusha kabisa. Kaendelea kusema ya kwamba because we gave you that power. Alikuwa anamaanisha, anamwambia Oburu Odinga, tulikukabidhi mamlaka, sasa umefanya nini? Akamaliza akasema ya kwamba Raila did not negotiate through microphones. Wewe Oburu Odinga, Raila Odinga hayati hakuwa anazungumza kwa kutumia vipaza sauti. Wenda. Kwa hivyo katika chama cha ODM sasa hivi kuna taharuki, wamekosana, hawataki hata Oburu Odinga kwa sababu amechelewesha mazungumzo. Ni kwa sababu kuna wengine ambao hawaelewi, wamefukuzwa. Ndio maana tukaona ODM ikitishiwa na UDA kupitia Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu, anawaambia lazima liwe liwalo, hizo ngome ambazo mnasema ya kwamba ni za ODM tutasimamisha wawaniaji, tukutane kwa uwanja. Hali hatari ikatangazwa. So haya yote yanamaanisha nini? Number one, ODM is dead. Nguvu za ODM zimedidimia, haziko. Nimesikia Rigathi Gachagua akidai ya kwamba kuna mpango, amedai hivyo, kuna mpango wa Rais William Ruto kuunda chama cha kisiasa kimoja, akabidhi Ali Hassan Joho aende kusimama kutoka Pwani ili kumaliza ODM Pwani. Aunde chama kingine akabidhi huyu anaitwa Wycliffe Oparanya aende Western amalize ODM, lakini Western ODM haiko. Ili ODM isalie hapa penye tunaita Nyanza, na sio Nyanza, Nyanza Kusini, South Nyanza, kwa sababu upande huu mwingine umechukuliwa na Dr. Fred Matiang'i. Uwepo wake umechukua support ile ambayo Raila Odinga alikuwa nayo kutoka Kisii ishahama. ODM imeisha ghafla na haitakuwa ama haiwezi kufufuka. Linda Mwananchi ya kina Sifuna wako na wafuasi, ni kwa sababu hawa wengine hawakuzingatia kile ambacho Edwin Sifuna aliona mapema, akawaambia broad-based government is not a political party, sio chama cha kisiasa. Haya maneno mnatuambia two term, two term, tuunge mkono Ruto. Sasa wameanza kulia. Gladys Wanga anapiga kelele, Junet Mohamed, Oburu sasa sijui yako wapi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded any video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.